Niko sawa sawa kabisa.
Hongereni kwa hichi ambacho mmekifanya hii leo.
Asante sana.
Hiki
Wananchi siwaone kwanza.
wananchi hawaonekani.
Wananchi mpo? Yanga oye! Yanga oye! Chama oye! Chama oye! Tumepiga kwenye moyo.
Hii bila shaka ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba Chama ni kijana na Chama.
Yes, Chama ni mwananchi. Ni kijana wa Young Africans Sports Club. Tumekamilisha usajili wake kwa fedha nyingi kweli kweli, na amekuja kwenye timu ya ndoto yake. Chama alikuwa na ndoto ya kucheza Yanga na hatimaye ndoto yake ameitimiza. Na sisi kama wananchi tuko hapa kumsherehekea na kumkaribisha Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Asante.
Kuna watu walikuwa wanahoji kwamba kwani kwa kuna ulazima kiasi hicho kufanya paredi la Mwamba Lusaka?
Hii ni ya kwanza. Utambulisho wa Chama unakaa wiki nzima. Nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga wote wote Dar es Salaam wanaotengeneza keki, kesho tunaomba keki za Chama makao makuu saa 6 mchana tunakuja kula keki za Chama hapa. Yaani wiki nzima. Hizi keki wanayanga kesho tutazileta hapa. Na nimewatangazia hapa wanayanga wote mnaotengeneza keki, tunaomba keki zije makao makuu kesho saa 6 mchana. Tunakula keki za Chama. Yaani bado mpaka tufikie kwenye bango. Bado. Yaani bado mpaka tutafikia bango. Bango ndo mwisho. Na hatuambii lini.
Kwamba bango hilo lipo tu.
Bango hatuwezi kusahau. Bango liko pale pale. Hatuwezi kulisahau.
Kwa kuna ugumu kiasi gani kupata saini ya Mwamba Lusaka?
Hakukuwa na ugumu wowote kumchukua Chama. Kwa sababu Chama alikuwa anacheza timu ndogo na timu kubwa ikimtaka mchezaji wa timu ndogo haipati ugumu wowote. Tumezungumza maneno mafupi na tukamwambia Chama, unataka kucheza kombe la Ndondo Cup au unataka kucheza Champions League? Akasema Champions League, karatasi iko wapi? Akasaini. Na sio kusaini. Dole nini? Dole nini? Kaweka. Yaani kaweka kwa hasira. Chama wewe. Sisi msimu huu tuliwaambia tunakwenda kutengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hapa ndo tumeanza. Na hivi vilio vitaendelea, huu ndo mwanzo tu. Vilio ni endelevu hivi. Tunatumia wiki hii kusherehekea kukaribisha Chama, alafu wiki ijayo kuna vilio vingine. Na tumewakosa 10. Pacome upande bado timu yetu tutaka kuipanga sasa. Taratibu. Nyewe mnaitikia tu
Uzuri wewe mchambuzi pia unaelewa.
Hapa naanza hapa. Naanzia hapa kwa namba 6 hapa. Daktari Khalid Aucho anacheza na Mudathiri Yahya namba 8. Mbele sasa. Kulia Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 winga moja.
Fungua kodi Ali.
Winga moja Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Winga ya pili Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 aya.
Ali watu wanataka ufungue kodi.
Tutawapiga 10. Tumeoma. Yaani sisi Yanga wenyewe tunaogopa timu yetu. Ama kwa wapo katika hali gani?
Kwani hiyo namba 9 nafananiaje hadi?
Nimekwambia huku Profesa Mpira, huku Clatous Chota Chama, hapa Stephane Aziz Ki. Hakuna kubutua hapo. Hapo ni maelekezo mguu, leta hapa, leta pale, leta pale, leta pale. Hiyo hakuna kubutua. Alafu namba 9 sasa.
Hebu rudia. Rudia kodi, rudia.
Ewe, ya mwisho. Upande wa kulia Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Upande wa kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9
Nauma tumbo.
Tawaua. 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 Tutawaua. GSM. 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 Mungu ampe maisha marefu sana tajiri yetu.